Kuwa ikionyeshwa kwa kipindi chote. Tunaweza tukafanya jambo lolote, tunaweza tukafanikiwa kwenye jambo lolote. Sasa leo ni siku ambayo tunakuja kuzindua jezi yetu, jezi ambayo tutaenda kuitumia katika msimu mpya wa 2026 na 2027. Najua watu wote wamekuwa na shauku kutaka kujua, je, jezi ya mwaka huu itakuwa bora kushinda ya mwaka jana? Niwahakikishie wana Simba, wapenzi na mashabiki kwamba jezi ya mwaka huu ni moto wa kuotea mbali.
Jayrutti baba, kweli umetuheshimisha Jayrutti baba, kweli umetuheshimisha Jayrutti baba, kweli umetuheshimisha Jayrutti baba, kweli umetuheshimisha. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Simba! Jezi ya mwaka huu ni jezi ambayo kila mwana Simba ataifurahia pale utakapoishika, utakapoitazama na utakapoivaa. Imezingatia viwango vyote kabisa. Ni jezi ambayo utaivaa wakati wowote na kipindi chochote. Jezi ambayo haitakupa joto, ila itakuwezesha kuivaa muda wowote ukiwa na furaha. Jezi ya mwaka huu kama kawaida ni international brand. International brand. Imetengenezwa na Diadora, kampuni kubwa kabisa ya utengenezaji wa vifaa vya michezo duniani. Hawa ni Waitali ambao wamefanya hii kazi kwa miaka mingi sana. Kwa wana Simba, mnaenda kuvaa kilicho bora kabisa. Jezi ya mwaka huu kwa sababu ni Diadora na ni international brand, lazima iwe na scan code, anasema ACO. Usije ukanunua jezi bila kuiskani. Kabla hujanunua hakikisha ina skani. Ukiona ina skani, nunua. Simba. Lakini jezi ya kwetu ya mwaka huu ni jezi ambayo inaenda kuonesha kwamba Simba ni klabu ambayo imetimiza miaka 90 toka kuanzishwa kwake. Ndani ya jezi utaona tumeweka 90 years anniversary, ikionyesha kwamba klabu yetu ya Simba imetimiza miaka 90. Ni miaka 10 tu iweze kutimiza nini? Karne ya miaka 100. Kwa ni jezi nzuri ambayo inaelezea kila kitu kuhusu Simba Sports Club. Jezi ina features nyingi sana, ukiacha na scan code, ukiangalia fabrics, kitambaa chake ni kitambaa cha hali ya juu, wanaita players first class version. Wana Simba mnavaa jezi sawa na uvaa Barcelona, sawa na uvaa Arsenal, sawa na uvaa Madrid.
Haya, nasema hapo tu tayari umemaliza, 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 nasema hapo tu.
Simba!
Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Jezi ya mwaka huu, jezi ya mwaka huu tumeenda tofauti kidogo na miaka iliyopita. Miaka iliyopita ilikuwa kila jezi zinafanana, si ndio? Kasoro rangi tu, si ndio? Ila this time kila jezi ina staili yake, ina nakshi zake na ina utofauti wake. Kwa mwana Simba, ili uweze kufurahia utamu wa jezi yako, inakupasa ununue jezi zote ngapi? Ununue jezi zote ngapi? Ni jezi nzuri ambazo zina features nyingi sana ambazo kadri tunavyozidi kuendelea mtaweza kuoneshwa katika mitandao ya kijamii, mtaweza kuoneshwa utofauti na kuweza kujua, lakini niwahakikishieni kwamba ni jezi nzuri nzuri kuwahi kutokea Tanzania hii.
Asanteni sana.
Mko tayari?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Mko tayari? Au tuahirishe? Twende kazi eh?
Twende kazi.
Haya. Moja, mbili, kila mtu afungue shuka lake. Wamasai, tunashukuru, naomba mshuke, abaki Jayrutty na hizo jezi pekee. Rafiki, tunashukuru. Wabaki wanne hapo.
Haya, ya huko na ya mwisho huko.
Tupate kwanza picha hapo. Bana, mmeona vyuma hivyo? Mmeona kitu hicho? Sawa. Naibu kamishna pamoja na Suleiman Harun, karibuni mje mpokee jezi zetu msimu huu. Wataalamu mnaweza mkarudi nyuma hapo kidogo.
Haijavuja hiyo.
Njoo ikamata hiyo.
Haijavuja hiyo semaji. Haijavuja.
Ipi kali? Zote unyama eh? Basi nashukuru sana. Geuza na nyuma, mambo kwa ushahidi. Nadhani mmeziona eh? Kila moja na design yake, hakuna ambayo inafanana. Asante, nashukuru sana Suleiman na kamishna, mnaweza mkaenda.